Sakata la Oside linagonga vichwa vya habari ndani na nje ya nchi, jambo linaloibua mkurugenzi wa Fountain Gate akiweka wazi uchunguzi umeanza.
Tulichokifanya sisi kwa sasa ni kuchukua hatua ya kwamba tumelisikia, lakini vile vile tukaeleza hatua tulizochukua ambazo ni kumpa nafasi mtuhumiwa kuweza kurespond kwenye issue hiyo, na kama HR policies zinavyosema tukampa nafasi ya kuweza kuandika barua, na ameandika barua na amedeny, na yeye anasema kabisa kwamba yuko tayari hata ifanyike DNA ipimwe kwa ajili ya kuthibitisha hilo.
Makau anasema licha ya mchezaji huyo kusitishiwa mkataba, uchunguzi huo unafanyika ili kulinda taswira ya taasisi.
Hata kama wana hiari ya kuwa na mahusiano, lakini kama taasisi hiyo ni sera yetu kwamba hatuwezi kuruhusu viongozi wawe na mahusiano na wachezaji wetu kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunatengeneza nidhamu iliyo bora kwenye taasisi yetu na kutengeneza timu ambayo iko sahihi.
Lakini je, wakati anaondoka alikuwa na mimba?
Wakati anaondoka hatukuwa tumegundua kama ana mimba na hatukufahamu hilo. Kwa mara ya kwanza tumesikia habari hizo kama nilivyosema, baada ya kuwa nimewasiliana na katibu mkuu wa TFF akanitaarifu kuna taarifa hizo kutoka Kenya, basi tukaamua kuanza kuifanyia kazi.
Na iwapo itabainika ni kweli jambo hilo limefanywa na mfanyakazi wa kituo, ni hatua zipi zitachukuliwa?
La kwanza nadhani kama ambavyo barua yangu imekuwa very clear, tumemsimamisha kupisha uchunguzi kwa sababu sisi policy yetu ni kwamba haturuhusu kabisa staff kujishirikisha kwenye mahusiano na wachezaji wetu.
Kuhusu taarifa kwa umma kutolewa kabla ya uchunguzi kukamilika, Makau anasema imelenga kuondoa sintofahamu na taarifa zisizo sahihi zinazosambaa kwenye mitandao.
Kilichopelekea tutoe press release ni kwa sababu kulikuwa na maneno mengi kwenye mitandao hasa upande wa Kenya. Kwa hiyo tukaona kwamba kuna haja ya kutoa press release na kutoa nafasi kwa ajili ya uchunguzi ambao walikuwa wameanza kufanya ufanyike wa uhuru kabisa.
Peris Oside alisajiliwa na Fountain Gate Princess mwezi Juni mwaka 2022 kwa mkataba wa miaka miwili, lakini ulisitishwa mwezi Mei mwaka 2023 kwa makubaliano ya pande zote mbili kwa madai ya kushuka kiwango uwanjani. George Bara, Azam Sports.
Kumi daima damda.
Azam TV, burudani kwa wote.